Kwa sasa wewe burudani yako kubwa, maana vijana hatukosi burudani bwana. Kubwa sana wewe ni nini hasa?
Bwana, mimi ni burudani yangu ni mziki. Yeah, mziki, napenda sana mziki.
Se.
Kipindi nasoma ilikuwa napenda dance, lakini sikufika nayo serious kwamba niseme ni dance kweli nifike nayo mbali. Niliona kama nitapoteza muda hivi. Bora uanze kutafuta hela kwanza, afu unaweza ukaamua chochote unaweza kufanya kwa muda ambao unaona ni sahihi. Lakini ukiwa na hela ni vizuri zaidi.
Okay.
Hivyo.
Kwa saizi kwenye mziki umebaki kuwa shabiki tu. Rudi kwenye kudance mzee.
Kwenye kudance kweli na mpango huo, lakini bado ndio ule ubize mwingi. Maana mimi mpaka mtu ambaye naishi naye mwenzangu mwenyewe ni ana dance hatari.
We.
Yani mwanamke dansa, mwanaume dansa, sometimes mtoto no, hamna mtoto.
Mtoto vipi huko sasa? Ya, anasema mtoto si atakuwa dancer hata.
Mtoto atakuwa na vipaji vyote. Inawezekana Mungu akambariki kuimba, kudansi, uchoraji, hivyo.
Okay.
Yeah.
Sasa. Na kwa wanamuziki wetu ambao unawaona ama madensa wetu hapa, maana tunasema saizi unaona soko la dance bwana limekuwa kubwa na of course watu wanapiga hatua. Ni nani hasa ambaye kidogo anakuvutia kwenye dance?
Bwana kwenye dansa naona kama wanamuita Chino. Niseme Chino, alafu kuna huyu Papi. Yeah. Na yule sister mwingine wa Wasafi kule nani yule, yeah, ambaye anavuka mpaka nje. Kwa niseme kwamba soko linazidi kuwa la TA huku Tanzania kimziki. Si haba. Yeah, ni hongera yao tu, wanafanya vizuri.
Sawa sawa. Na vipi sasa tuje kwa hawa ambao ni wasanii wetu wa kuimbaimba. Kwa wasanii wetu hao wanaoimbaimba, wewe wanaokuvutia, maana siwezi kusema ni mmoja bwana, maana wengi wanafanya vizuri nyumbani hapa. By the way, kabla tujafika huko, muziki wetu wewe unauonaje kwa sasa? Yaani najua sawa ni mfanyabiashara, lakini uko na dance, kwa vyovyote upo kwenye sanaa vile vile. Muziki wetu kwa ujumla wewe unauonaje?
Mziki uko poa kwa sasa. Yeah. Naona kwamba kabisa msanii mkubwa kwa kwetu hapa au kwa nje kwa Afrika sui kwamba Mondi ameshauinua vya kutosha. Kinachofuata ni wale kuangalia kwamba huyu anafanya nini na wao wapite mle mule. Hii kama tukiangalia Diamond, Harmonize na Rayvanny, Alikiba, hao ndo wasanii ambao sasa hivi wako juu, lakini Marioo hatuwezi kumwacha sana chini kwa sababu naye tayari ameshainuka. Kwa muziki kwa sasa hivi uko vizuri. Ya, ni kuangalia tu jinsi gani uende nje zaidi, maana sija kaonekana tu kila siku ni Diamond. Kwa nini hao wengine hawasikilizwi hivi nje au hawapewi support kubwa kama Nigeria au wapi na wapi? Itakuwa fight vizuri tena iwe kama Nigeria vile kina Ruger wanavyoonekana mpaka Ulaya, kina Rema nyimbo zao wakiimba chache zinaenda. Itakuwa fanye hivyo ziende mpaka nje zaidi. Lakini kwa sasa wako vizuri tu.
Moja kati ya kitu ambacho nakipenda kwako mwanangu ni kwamba unafahamu unachokizungumza, yani mziki unaujua. Umetaja hapo majina baadhi ya giants kwenye Bongo Flava. Umemtaja Diamond Platnumz, umemtaja Harmonize, Alikiba, Marioo pia anafanya poa sana. Sema ndio hivyo watu hawamzingatii hivyo, lakini ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya poa sana. Moja kati ya kitu ambacho Diamond anakilalamikia sana, anasema ni kama Tanzania haimpi heshima anayostahili, kwamba kumlinganisha na kina Harmonize, kina Rayvanny wanavyobeba matuzo afu yeye achukui, anahisi kama ni dharau sana. Je, yupo sahihi katika hili? Na kama anahisi hapewi heshima, tumpe heshima namna gani kwa mtazamo wako?
Yaani kwa mtazamo wangu nikiangalia, unajua mtu kiubinadamu tunasema unaheshimiwa pale unapo jiheshimu. Yeah, yani muheshimu mtu na uheshimiwe. Jiheshimu, uheshimike. Sasa siwezi kusema labda kuna vitu amekosea, maana unajua kila mwanadamu hajakamilika. Sasa nikisema kwa Diamond Platnumz, huenda drama kimziki mziki zinakuwa zimezidi sana, ushaona? Au yani kuna mambo inawezekana kwamba hawawekani sawa. Kutokana nikisema kwamba unakumbuka alishafanya na Harmonize kipindi kile, alishakaa na Harmonize, si unajua?
Lakini kwenye utokaji wao haukuwa mzuri. Yeah, haukuwa mzuri. Alishakaa na Rayvanny, lakini alitoka baadaye ndo dukuduku zikaja zikaonekana kwamba kuna duku hizi, kuna duku hizi. Kwa hiyo ni namna.
Kama kawaida jamani, tupo dukani. Dada karibu karibu karibu, msikilize. Jamaa kapata mteja, ni muhimu bwana, tuheshimu biashara kwanza. So anazungumza na mteja kwanza, alafu tujue mteja anahitaji nini na maisha mengine yaendelee. Na hiki ni moja kati ya vitu ambavyo muda mwingi huwa tunahitaji kuvizingatia kama vijana. Ni kitu muhimu sana kwa sababu mwamba badala ya kukaa kimya ama kutumia uhandsome alionao, mbona bora endelee kupambana na kupiga kazi vile inavyotakikana. So tumpe muda kidogo amhudumie mteja mara moja, then tunaendelea naye na story kwa point yake alikuwa anaizungumza. Lakini kimoja kitu ambacho nimekipata zaidi kutoka kwake, anasema unapoheshimu ndipo unapoheshimika vile vile, kwamba yeye anasema hamaanishi kwamba Diamond Platnumz alifanya vibaya, ila yawezekana kuna baadhi ya mambo hakuyaweka sawa na vijana wake, uondokaji wa Harmonize, lakini pia namna ambavyo Rayvanny ameondoka, ndivyo ambavyo yeye anakuja kutuaminisha ama yeye anakuja kuamini kwamba huenda kuna jambo ambalo lilifanyika. So ngoja amalize huduma mwamba, then tutaendelea kupiga naye story kama kawaida. Okay, jamaa ameshamhudumia mteja wake bwana, ngoja tuendelee. Bro, ulikuwa unazungumza kwamba miongoni mwa vitu ambavyo unahisi Diamond Platnumz inafikia hatua inaonekana hapewi heshima anayostahili ni kwamba huenda ni namna mwenyewe alivyojiweka na drama zinazofanyika. Lakini unadhani hawa vijana pia wanaotoka ni sahihi kumsema vibaya wakati aliwatoa sehemu ambayo kiuhalisia tulikuwa tuwafahamu, kwa mfano hasa Harmonize ambaye ndo anaonekana na utofauti naye kwa sasa?
Hatusemi kwamba ni vizuri sana, sio vizuri kwa sababu unajua mtu uliingia sehemu huna kitu, lakini it means kwamba umepata kwamba uaminifu na umeshaonekana kwamba una kitu, ukapata mabosi hapo hapo, matajiri ambao wanaona kwamba huyu ana kitu, ngoja tufanye naye kazi. Sio mbaya, ni kumshukuru yule aliyokuweka nyuma ya mgongo wake, kwamba yeye ameonekana yuko vipi, kwamba na wewe mpaka amekuwa na wewe yule ambaye anaaminika, basi nawe utakuwa na kitu. Kwa hiyo sio vibaya na sio vizuri kutokana na nini, unajua unaambiwa ukitendewa wema na wewe tenda wema hivyo hivyo. Sio lazima mpaka umseme vibaya, hata kama angekausha. Sababu mpaka sasa hivi Harmonize kipi ambacho labda hana au wapi ambapo hajafika, ameshatoboa. Kwa hiyo haikupasa kuwa na kauli za drama drama nyingi, si unajua. Yeah, lakini inatokana na ubinadamu wa mtu mwenyewe na roho yake ikoje. Yeah.
Lakini kingine ambacho amekuwa kikilalamikia sana yeye ni kwamba bado figisu zimekuwa nyingi, yani kama anaandamwa sana, ndio maana inafikia hatua anazungumza. Anyway, tutoke huko. Unadhani ni nini kifanyike kati ya hawa vijana na hizi recording label zao ili tuendelee kupeperusha mziki wetu, kwa sababu saizi mziki hauongelewi ndani ya Tanzania peke yake, ni nje ya Tanzania tunafahamika vema. Unadhani ni kipi hasa tunatakiwa kukifanya ili kuwafikia wenzetu ambao umetoa mfano hapa kwa Nigeria?
Mimi nadhani Bongo waache maneno mengi. Yaani watu wafanye kazi, kila mtu afanye kitu chake anachokiamini kwamba kesho atakuwa wapi. Kila mtu aangalie maisha yake. Ili mradi tu kikubwa kila mtu apambanie afike level fulani hivi. Awe kama nani, awe kana, yani uwe na uchungu. Kwani Mondi anaonekana yeye tu. Yaani ametumia njia gani, ujanja gani, mbinu gani? Na mimi nitumie ikiwezekana. Ili mradi tufike pale juu. Haiwezekani aonekane Davido tu, sionekane Rema au nini, hapana. Na wao inatakiwa ifikie stage waaminike kama wanavyoaminika watu wengine. Yeah, hivyo.
Lakini pia kuna malalamiko kwa watu kama kina wasanii wanaofanya poa saizi. By the way, mimi napenda sana kumtumia Marioo kwa sababu ni mwamba ambaye anafanya poa sana, sio kidogo. Lakini anasema hawa hawa ma Giants kuna baadhi ya collaborations huwa wanabana sana. Yaani inawezekana Marioo hapa anatoboa lakini watu hawatoi nafasi. Na siwezi kupepesa macho, wanatajwa sana kambi ya WCB, hata hawa hawa Konde Gang na nini, kwamba kuna muda inafikia zile nafasi ambazo wanatakiwa wapate na wasanii wengine, watu hawafungui milango. Nadhani shida iko wapi sana kwenye Tanzania inachotusumbua? Je, ni roho mbaya au ni kitu gani?
Hapo nadhani inakuwa roho mbaya bwana. Roho ya mtu hapo sasa.
Kwa sababu aliye juu kwamba anataka yeye ndo abaki hapo hapo. Sasa hivi imekuwa option sio nyingi kwa vijana kwamba yupo anayeimba yuko chini, kuinuliwa inakuwa ni mtihani. Mpaka awe na pesa, mpaka awe hivi. Yapo sio kwetu tu, mpaka nje system hiyo ipo, lakini huku nadhani kwetu ndo wamezidi sana. Wasanii waliokuwepo hawa ndo hawa hawa, walio juu ndo hawa hawa. Kwa mimi nasema kama una nia, ukipambania kitu chako lazima utoboe. Yeah.
Mgusie kidogo rafiki yako Bwana Badi, Bwana Marioo. Kitu gani special sana kwa Marioo ambacho unasema na umesisitiza kabisa tusimsahau Marioo?
Marioo bwana, yeye mwenyewe ashasitimisha kwamba hana baya. Ni kweli hana baya. Yeye anaangalia show gani anaitwa anafanya. Kitu gani atakuwa kufanya anafanya. Na anasoma pia na nyakati. Unajua uzuri ukishajua kusoma nyakati. Nyakati zinataka nini? Wakati huo watu wa mbezi huku, wakati huo watu wa mbezi kwenye mpira, unatoa ngoma kutokana na wakati ulionao. Kwa niseme tu vile vile hana baya na anawakosha sana washabiki wake. Washabiki anao wengi. Nyimbo za love song hizo ndo sana kwamba za kulalamika yeye ndo sana zinaenda mjini. Kwa hiyo hamna kibaya. Mimi niseme tu anachokifanya azidi kukikazania zaidi hicho hicho.
Anawasemea wengi. Okay.
Ikiwezekana kiongezeke zaidi ya pale alipo. Yeah, kama mtu hana baya na wewe huwezi kushindwa kumwombea mazuri mbeleni. Yeah.